Nianze kwa kuwapongeza Alwatan na timu nzima ya Yanga, wanachama wetu, influencers na wote ambao mmehudhuria hapo kwenye mwendelezo wa hamasa zetu. Kubwa niwatoe shaka kabisa mashabiki, wanachama wetu wa Yanga ambao wako hapo na wengine ambao watasikia ujumbe huu. Kisu tayari kimeshaenea makali, bado damu kumwagika.
Kisu tayari,
Kisu tayari kimeshaenea makali, bado damu kumwagika Jumamosi.
Bado damu kumwagika wananchi. Ehe.
Sisi kuna raha tunaipata tukichukua ubingwa wa ligi kuu, lakini kuna raha zaidi kuchukua bingwa alafu ukawa umemla Simba home and away, yaani nje ndani. Na ndiyo kazi ambayo viongozi tunaikesha nayo sasa hivi usiku na mchana kuhakikisha wana Yanga tunapata raha ya kumla Simba nje ndani, yaani kama unamla upande huu na una mba tu katikati.
Ndio, Ndio.
Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tukate ticket tujae. Tumesikia maneno yao, wanasema hawakuja. Sisi tuwaambie tuko tayari kuigeuza dabi kuwa wiki ya wananchi. Kwa hiyo waje kwa wingi, inshallah burudani itapatikana siku ya Jumamosi.
Inshallah. ALLY Kamwe, wapo watu wanasema hapa yule bwana atakuja ameng'ata meno, hawezi kukubali kufungwa mara mbili. Hebu tuhakikishie Jumamosi.
Meno yenyewe ya kung'ata nayo.
Ndio.
Ung'ate meno uwe nayo shekhe. Huwezi kuwa kibogoyo ukatishia watu kung'ata meno, uwe nayo kwanza hayo meno.
Ndio.
Waambie waje kwa Mkapa, watatukuta wananchi pa tunawasubiri.
Basi msemaji, nikutakie kila la heri, endelea na majukumu yako. Jumamosi sisi tutakuja kwa Mkapa tuhakikishe yule bwana hawezi kung'ata meno.
Watu wakate tiketi kwa wingi, Alwatan, tukutane kwa Mkapa.
Asante sana.